A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli albirri wal wafa. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, insha Allah tutakuwa na muendelezo wa durusi zetu za sira pale ambapo alipokuamia Sheikh wetu Ali. Tutaendeleza tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie wepesi katika darsa hii, atujalie tukitimize kile ambacho tayari kimeshaanzwa na tayari faida yake imeshakuwa kubwa, atujalie uwezo wa kuweza kulifanya hilo. Na biidhnillahi ta'ala tutakuwa na mwendelezo ambao utaanzia katika mlango wa 8 katika kitabu hichi cha As-Sira An-Nabawiyya fi Dhawi al-Qur'ani was-Sunnah li Abi Shahba biidhnillahi ta'ala, katika mlango wa 8 ambao mlango huu unaeleza alhijratu ila al-Madina. Anwani inasema kuhama kuelekea katika mji wa Madina. Na biidhnillahi ta'ala katika mlango huu tutapata kujua ni sababu gani, asbabu alhijra, ni sababu gani hizo ambazo zilizopelekea kuhama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelekea Madina. Pia idhnu an-nabii li ashabihi fil hijra, ruhusa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitoa kwa masahaba zake. Ilikuwaje mpaka Mtume akawaruhusu pia masahaba zake waelekee Madina, kwamba tayari sasa hapa Maka hapakaliki tena wala hapatokuwa sehemu salama ya kufanya da'wa yetu, sasa tuelekeeni Madina. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa ruhusa ya namna hiyo? Pia vile vile katika mlango huu tutapata kujua jambo jingine, ni wakati gani sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema sasa tuinukeni tuelekee Madina. Pia safari ya kwanza kuelekea Madina ilikuwaje, na mengine mengi ambayo tutapata kufaidika nayo katika mlango huu. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wepesi wa kufahamu na wepesi wa kuendeleza kufuatilia durusi za kheri. Amin. Bismillah badana, kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu tunaanza. Asbabul hijra, ni sababu gani hizo ambazo zilizopelekea sasa mji wa Maka Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na kuwepo kule kwa kipindi, lakini ikafikia hatua sasa ikambidi aondoke katika mji ule, mji wa Maka, na kuelekea katika mji wa Madina. Bila shaka kutakuwa na sababu ambazo zimempelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchukua uamuzi ambao ni wa namna hiyo. Anasema mtunzi wetu, ha anta qad ra'aita tarafan min ta'dhibi al-mushrikin, kwamba tayari wewe umeshaona sehemu ya adhabu ambayo walikuwa wakiifanya washirikina, kama hapo ulivyotangulia kusikiliza katika durusi za nyuma, adhabu za kila aina ambazo washirikina walikuwa na waadhibu Waislamu, wala siyama dhu'afahum, na hasa wale ambao walikuwa ni madhaifu walikuwa wakifanyiwa vitimbi na adhabu za kila aina. Wa anna an-nabiyya qad adhina lahum fil hijrati ila al-Habasha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa ruhusa sasa kipindi hicho kuelekea katika mji wa Habasha ambao unajulikana sasa hivi kama mji wa Ethiopia, na hiyo ndio maarufu, lakini kuna wengine wanasema kwamba mji huo ni sehemu katika miji ya Sudan, lakini ilivyo maarufu ni mji wa Ethiopia. Fahajara ba'dhum ila al-Habasha al-hijra al-ula, baadhi ya watu wale madhaifu wakaelekea Habasha katika hijra ya kwanza. Thumma hajara al-kathirun ilaiha al-hijra athaniya, kisha kundi kubwa kabisa likahama kuelekea katika mji wa Habasha katika hijra ya pili. Waha hiya talai'u nur qad badat min jihati Yathrib. Sasa kuna hijra ya tatu ambayo tunaizungumzia hapa. Hijra hii inaelekea katika mji wa Madina. Akielezea hapa akisema, Tayari nyuso zenye kung'ara zikihama sasa hijra ya tatu kutoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina ambao ulikuwa unatambulikana kwa jina la Yathrib. Na hapa kuna ufafanuzi kidogo. Mji wa Madina asili yake ulikuwa unaitwa mji wa Yathrib, na anasema mtunzi alamun bil ghalaba, kwamba mji wa Madina unajulikana kwamba ni mji wa Madina kwa jina hilo kwa sababu ya jina hilo kupata nguvu na umashuhuri na kuenea zaidi. Ala madinati rasul, kana kwamba ni mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madina katika asili ya lugha ya Kiarabu manake ni mji. Wadhahir annaha kanat ma'rufa bihadha alism fi aljahiliya, na inavyoonyeshea kwamba pia jina hili la Madina lilikuwa likijulikana hata katika enzi za ujahilia, enzi ambazo Uislamu ulikuwa haujatumilizwa kwa wanadamu kipindi kile kabla ya kuja kwa Uislamu, pia ulikuwa unajulikana kama ni Madina, pia ulikuwa unajulikana kwa jina la Yathrib. Wa in kana al-ismu al-ghalib laha hina idhin Yathrib, lakini kipindi hicho cha ujahilia jina ambalo lilikuwa ni maarufu kwa watu na lenye nguvu kabisa ilikuwa ni jina la Yathrib. Hatta naha an-nabii sallallahu alayhi wasallam an tasmiyatiha bi Yathrib fi ma sahha anhu, na inasemekana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuja Uislamu alikataza mji huo kuitwa Yathrib katika ile kauli ambayo imesihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasamaha, na Mtume akabadili jina la Yathrib akauita Taba, pia akauita Tayyiba. Kwa hiyo katika majina ya Madina ni Taba wa Tayyiba, majina hayo aliyaita au aliupa Mtume sallallahu alayhi wasallam majina hayo mawili Taba wa Tayyiba, ikiwa ni mbadala wa jina la Yathrib. Wala yazalu ismu al-Madina huwa al-ghalib, licha kwamba Mtume aliuita mji huo kuwa ni Taba akauita Tayyiba, maneno hayo yote mawili yakiwa na maana ya uzuri, lakini jina ambalo ni mashuhuri na limeenea basi bado ni jina la Madina. Wa ashharul asma, na jina ambalo limekuwa ni maarufu na mpaka leo mji unaitwa ni mji wa Madina. Basi zile nyuso za nuru zika tayari zinaelekea katika mji wa Madina baada iltiqai bi ahliha fi mawsimi alhajj, faqad iltaqa bihim an-nabi sallallahu alayhi wa sallam fi al-aqaba al-ula wath-thaniya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa tayari ameshaonana nao katika Aqaba ya kwanza na ya pili, wakati alipokutana na watu wa Madina na kuelezeana mambo mbalimbali ambayo alikaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kikao cha siri. Vikao hivyo vya siri ndivyo ambavyo vilivyozaa hijra ya kuelekea katika mji wa Madina. Fa amana man aman, basi akaamini miongoni mwao katika vikao hivyo vya al-Aqaba al-ula wa thaniya. Wa ahada man ahad, na kuna ambaye alichukua ahadi miongoni mwao ala alwalai, juu ya kuwa na upenzi wa dhati, wan nasra, na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an yamna'uhu mimma yamna'una minhu anfusahum, na wamzuie asipatwe na chochote kile ambacho wanaziwia nafsi zao zisije likapatwa na jambo hilo, yani jambo baya. Wanisa yamna'uhu mimma yamna'una minhu anfusahum wa nisaahum, pia yale ambayo hawataki wanawake wao yawapate, basi mambo hayo pia yasije yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimaanisha kwamba hawatoruhusu chochote kile kibaya kikimsibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa abnaahum, wamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamlinde kama wanavyolinda watoto wao, kama wanavyozilinda nafsi zao, kama wanavyolinda wake zao au wanawake wao. Mtu anapoilinda nafsi yake basi anachukua tahadhari zote, na jamii ikiwa ni jamii tukufu basi wanawake wao wanawalinda sana, na jamii ikiwa ni jamii yenye nguvu basi watoto wao wanawalinda sana. Kwa hiyo mambo yote hayo wayafanye kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa ni ulinzi wa uhakika. Wama kana min intishari islam baina ahli almadina intisharan lam yatawaqqa'ahu ahadun, na ulikuwa ueneaji wa da'wa, wito ule wema, wito mwema Basi ulikuwa ukienea kwa kasi sana, hatta adhhala dhalika mushriki Makka, mpaka hicho kikawafanya watu wa Makka mushrikina pamoja na nguvu yao pamoja na ubabe wao, ikabidi sasa wapigwe na butwa, waone hapa jamani, sasa kuna hatari inakuja, si mchezo. Wabidhalika asbaha almuslimuna ikhwanan, na kutokana na kuenea huko kwa Uislamu kupata kabuli na kupendwa na watu wa Madina, basi Waislamu tayari wakawa wanakuwa ndugu sasa, mu'minun sadiqun, wakiwa na imani timilifu, wakiwa ni wakweli katika mapenzi yao, fi dari amnin wa iman, katika mji wa amani na iman, mji wa Madina, wa Islam wa salam, na mji uliokuwa salama na mji uliokuwa na Uislamu, wa hiya al-Madina, na huo ni mji wa Madina. Insha Allah, ikiwa ni utangulizi katika kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea katika mji wa Madina, biidhnillahi taala, darsa inayofuata tutaendelea na jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoweza kuingia katika mji wa Madina, maswahaba zake walipoweza kufika, na mambo ambayo mushirikina walikuwa wanaona yataweza kufika au matatizo ambayo yataweza kuwapata Uislamu ukiwa na nguvu. Biidhnillahi taala tutakomea hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.